Je, unatamani kujifunza kutengeneza posters, logos, thumbnails na editing za picha kwa kutumia Photoshop? Basi uko mahali sahihi. Karibu kwenye somo letu la kwanza la Adobe Photoshop. Leo ndani ya dakika 5 tu utajifunza kuanzia jinsi ya kuifungua programu hii hadi kuelewa maeneo yake muhimu ili uanze kufanya design zako kiurahisi kabisa. Hatua ya kwanza kabisa ni kufungua Photoshop kwenye kompyuta yako. Ukishaifungua utakutana na skrini hii. Ili uanze kufanya kazi unahitaji karatasi. Utabofya kitufe cha Create New hapo juu kushoto, itafunguka box linalokupa machaguo ya size ya karatasi yako. Kwa leo chagua size yoyote ya kawaida, mfano default Photoshop size, kisha bofya create. Tayari sasa tuna karatasi yetu nyeupe kuanzia kazi. Eneo hili unaloliona linaitwa workspace au eneo la kazi na limegawanyika katika sehemu kuu nne. Katikati ni canvas. Hili ndiyo karatasi yetu ya kuchorea ambapo kila kitu kitaonekana. Upande wa kushoto unaona mstari mrefu wa vifaa unaoitwa toolbar. Hapa ndio kuna vifaa vyetu vyote vya kazi. Juu kabisa unaona option bar ambayo inabadilika kupa vigezo vya ziada vya kifaa ulichochagua, na upande wa kulia kuna panels mbalimbali za kukusaidia kurekebisha kazi yako. Kwenye toolbar yetu ya kushoto kuna vifaa vingi, lakini leo nataka kufahamisha vifaa hivi vitano vya muhimu zaidi. Kifaa cha kwanza kinaitwa Move Tool. Hii ipo juu kabisa, inatumika kushika picha au maandishi na kusogeza sehemu unayotaka. Kifaa cha pili kinaitwa Marquee Tool. Inatumika kuchagua au kukata maeneo ya picha katika muundo wa duara au mstari. Kifaa cha tatu ni Brush Tool. Kifaa hiki ni brush ya kupaka rangi au kuchora kitu chochote kwenye karatasi yako. Kifaa cha nne ni Erase Tool. Hiki ni kifutio. Ukikosea unakitumia kufuta sehemu usizozitaka. Type Tool. Hiki ni kifaa cha tano na hiki ndicho kifaa cha kuandika maandishi unayoyaona. Nikibofya hapa na kuanza kutype. Sasa angalia upande wa kulia chini kwenye Layers Panel. Kama tulivyosema, layers ni kama karatasi za plastiki zilizo wazi. Kila layer ina vitufe vitatu vya dhahabu unavyotakiwa kuvijua leo. Kitufe cha jicho. Pembeni kabisa mwa kila layer kuna icon ya jicho. Ukibofya layer hiyo inajificha kwenye screen bila kufutika. Ukibofya tena inarudi. Hii ni nzuri sana kama ukitaka kufanya majaribio ya muonekano. Opacity au ufifishaji. Hapa juu ya panel kuna neno opacity ikiwa na 100%. Nikishusha hii asilimia hadi 50, utaona picha au maandishi yetu yanaanza kufifia na kuwa na uwazi kiasi cha kuacha vitu vya chini vionekane. Kufuli au lock. Juu kabisa kuna icon ya kufuli, nikibofya inaifunga hiyo layer. Hii inazuia layer isisogee wala kubadilika kwa bahati mbaya wakati ikiwa busy kurekebisha vitu vingine. Asante sana kwa kuwa nami kwenye somo hili la kwanza la Photoshop. Natumai sasa umeshafahamu thamani nzima ya programu hii, jinsi ya kutumia vifaa msingi na nguvu kubwa iliyopo kwenye Layers Panel. Kwenye somo letu lijalo tutaingia ndani zaidi kujifunza jinsi ya kukata picha, selection na kuondoa background kwa kutumia zile tools tulizozitaja leo. Usikose somo lijalo.